Na naamini ujenzi huu ukikamilika siku chache zijazo, basi mazingira ya Welezo yatapendeza, lakini na wazee wetu watapata nafasi nzuri ya kuishi pahala penye hali na hadhi inayostahiki kwa mujibu wa maelekezo na utaratibu ambao ametuelekeza Daktari Hussein Ali Mwinyi. Katika kipindi hichi cha ujenzi, naamini changamoto za hapa na pale kama binadamu zitakuwepo, lakini hichi ni kipindi kifupi tu. Tunaambiwa baada ya dhiki ni faraja. Kwa hiyo inshallah tustahamili. Naamini mkandarasi wetu wamefikia asilimia 52 na tunawahimiza waendelee na spidi, na naamini watamaliza kwa muda tuliokubaliana. Hakuna matatizo, kila kitu kitaenda vizuri, na wananchi wa maeneo haya na wazee wetu wataendelea kunufaika na mradi huu. Wazee hawa lazima tuendelee kuwaenzi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anaendelea kuwaenzi, na hii ni sehemu ya kuwaenzi wazee katika nchi yetu hii ya Zanzibar. Ni jambo jema kwa sababu wazee ndio kila kitu, na sisi sote tunawategemea wazee, na sisi ni wazee watarajiwa, eh? Sasa hivi ni wazee, lakini tukifika kama huko na sisi tunahitaji kuangaliwa vizuri zaidi.
Ujenzi huu unajumuisha vyumba vya kulala 28 pamoja na vyoo 32, kantini moja, sehemu ya kufulia, vyumba vya uguzi, ofisi na chumba cha mikutano na vya watu wenye mahitaji maalum. Ujenzi huu unafanywa na kampuni ya Salem Construction, ni kampuni zawa, pamoja na unasimamiwa na mhandisi mshauri ambaye ni Akiz Africa. Na gharama za mradi mpaka sasa, gharama zote za mradi ni bilioni 5 na milioni 658, lakini mpaka sasa amelipwa bilioni 1.3 ambao sawa na asilimia 28 ya pesa zote.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.